Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yako pendwa kabisa ya Sauti ya Vijana. Sauti ya Vijana ni kitu ambacho kinatusababisha sisi vijana tuweze kusema yale yaliyo ya kwetu, tuweze kujifunza kwa pamoja kuhusiana na mambo yetu ya idara ya vijana pamoja na mambo mengine yanayoweza kulielimisha taifa. Tunaomba Mungu aweze kukubariki unapokuwa pamoja nasi. Tunaenda kufungua, tuna mazungumzo machache siku ya leo na tuko na kiongozi mkuu wa kanda ya Mwanza Kaskazini. Huyu ni Zonal Coordinator kwa wale wote ambao tumezoea jina hilo, ila ni kiongozi mkuu wa kanda ya Mwanza Kaskazini. Na kabla ya yote na mazungumzo yetu ya siku ya leo na vyote tulivyo navyo, tukaribishe kiongozi wetu mkuu huyu atufungulie mazungumzo yetu kwa ombi. Kiongozi, karibu tufungulie kwa ombi.
Na tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, Mungu unayetawala, tunakushukuru kwa ajili ya masaa ya alasiri, kwa sababu umeruhusu chini ya jua tuweze kuyatenda haya. Twaomba uongozi wako wa Roho wako mwema, Roho Mtakatifu atuongoze ili katika programu hii ya leo na makusudi ya mazuri tunapokwenda kufanya kipindi hiki na mahojiano haya, jina lako likaweze kutukuzwa. Tuongoze sawasawa na mapenzi yako, ukiongoza mitambo yetu na shughuli zote zikafanikiwe ili tuweze kufikia malengo yetu. Tunaomba kwa jina lako Yesu, amina.
Amen. Tunakuongozea kipindi hiki kwa majina ninaitwa Elia Lusana Amos. Niko na mwenzangu, naomba jitambulishe.
Nitakuwa nami pia Zakaria W.
Pia kiongozi wetu mkuu kabla hajaanza kutupitisha kwenye lengo letu kuu atajitambulisha anaitwa nani na pia tutaanza. Kiongozi, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Justus Mugeta ambaye ni mratibu wa huduma za vijana katika kanda hii ya Mwanza Kaskazini katika jimbo letu la South Nyanza Conference.
Asante, karibu. Na tunatamani tutambue kanda hii imeanzishwa lini?
Asante. Kwa sababu ya kupanuka kwa kazi hususani kwenye idara ya huduma za vijana, jimbo letu la Nyanza Kusini lenye kanda 16 sasa lililazimika kuikata kanda ya Mwanza Mashariki ambayo ndio iliyozaa kanda hii ya Mwanza Kaskazini. Na hii ni kwa sababu ya kupanuka kwa kazi ya Injili. Na mnamo mwaka juzi mwezi wa 8 ndo kanda hii ya Mwanza Kaskazini ilizaliwa kutoka kanda ya Mwanza Mashariki.
Asante, na natumaini ndugu mtazamaji umeelewa. Sasa ni mwaka wa 3 toka tumekata kanda ya Mwanza Kaskazini. Na kanda hii kiongozi inaundwa na mitaa mingapi?
Asante sana. Kanda hii ya Mwanza Kaskazini inaundwa na mitaa 8. Na hii mitaa 8 naweza kuisema kwamba kuna mtaa wa Shamaliwa, lakini kuna mtaa wa Igoma na kuna mtaa wa Kishiri, mtaa wa Nyamuongoro, mtaa wa Kanyama, mtaa wa Kisesa, mtaa wa Isangijo na mtaa wa Nyanguge. Kwa hiyo kwa jumla mitaa hii 8 inayo makanisa 51 ambayo kwa ujumla wake ndo yanaunda kanda hii ya Mwanza Kaskazini. Mtangazaji.
Asante sana. Natumaini umepata kuelewa ukubwa wa kazi katika kanda ya Mwanza Kaskazini.
Sahihi.
Inaundwa na mitaa 8. Na hapa tulipo leo ni kanisa la Waadventista wa Sabato Galilaya, na Galilaya imo katika moja ya mitaa hiyo 8. Galilaya inapatikana mtaa wa Shamaliwa, na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea mazungumzo haya. Asante ndugu kiongozi kwa kututambulisha kanda yetu. Naomba nimchie kijiti mtangazaji mwenzangu tupitishe katika kuitambulisha media hii ambayo inafanya kazi kwa ukaribu kabisa na kanda ya Mwanza Kaskazini.
Ya, nadhani kila mtu anatamani kutambua kwamba uwepo wa media ambayo ni ya vijana na ni inafanya kazi gani, na kwa kuwa ni kiongozi ambaye unahusika na idara hii, na kwa sababu hiki kitu kipo chini ya uongozi pia, na wewe ndio kiongozi wa hiyo idara, tunatamani uitambulishe media na matarajio kwa watu pia waipokeeje, kwa kuwa ni mara ya kwanza tunaitambulisha media, na wewe kama kiongozi unawaambia nini vijana ambao sasa wanaenda kuitazama na washiriki kwa ujumla?
Asante. Kwa sababu ya kuharakishwa kwa kazi ya utume na wito wa kanisa letu kupeleka injili kwa ulimwengu wote, sisi kama vijana kupitia media hii tunamshangilia Bwana kwa sababu tutakuwa tumepata chombo ambacho kwa wepesi kitatusaidia kurahisisha kazi ya utume kama wito wetu ulivyo, kwa maana ya kwamba katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia, ili kupeleka habari kwa wepesi na kwa uzuri, hatuwezi tukaepuka kwenda kwenye mitandao ili kuweza kupata taarifa zilizo za hakika, kupata matangazo yaliyo ya hakika. Kwa hiyo tunamshangilia Bwana kwa kuwepo kwa chombo hiki ambacho kitatusaidia kwa hakika kabisa kutangaza ujumbe wa marejeo wa Yesu katika ulimwengu huu mara pale vijana tutakapokuwa tumeingia kazini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya chombo hiki.
Ya, shukrani sana kiongozi. Tukitoka upande huo, labda tunatamani kujua sasa, tumeshaona jiografia ya kanda ilivyo, lakini pia tumeshaona baadhi ya mitaa ambayo inaunda kanda, umeshatambulisha media, lakini pia tumejua kwamba ilianza lini na mpaka sasa iko wapi. Tunatamani sasa kujua kwamba kuna mafanikio gani tangu kuanzishwa kwa kanda, lakini pia tunatamani kujua changamoto zilizopo ndani ya kanda.
Asante. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kanda hii, na hasa mwenyekiti wetu wa kanda Mchungaji Lei Wankyo, ambaye ni mchungaji anayeelea mtaa wetu wa Nyamuongoro. Amekuwa msaada sana kwetu ili kuweza kutusaidia sisi katika idara hii ya vijana na idara zingine pia, kwa sababu yeye ni mwenyekiti, hajatuacha. Lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu. Labda ndugu mtangazaji, idara hii ya huduma za vijana ili iweze kufanikiwa inawategemea pia viongozi.
Ndio.
Katika kanda yetu ya Mwanza Kaskazini, pamoja na mimi kuwa mratibu, lakini tunao viongozi wengine ambao wametufikisha mahali hapa tulipo.
Ndio.
Tunaye mtaaluma wetu wa kanda ambaye anahakikisha shughuli zote za kitaaluma zinaenda vizuri, Master Guide Elifas Chisumo, yeye akitoka kanisa la Kishili, amekuwa msaada kwetu. Lakini pia tunaye Master Guide Adosta Magina, yeye anatoka kanisa la Iseni Bondeni, mtaa wa Kanyama, ndiye mweka hazina wetu. Lakini pia tunaye Master Guide Jafeti Elias Mjungu, yeye ni mkuu wa mawasiliano, anatoka kanisa la Nyamuongoro, mtaa wa Nyamuongoro. Lakini pia tunaye Master Guide Leonard Lambo, yeye ni kiongozi wa klabu yetu ya Master Guide, anatokea kanisa la Bujora, mtaa wa Isangijo. Lakini pia tunaye Master Guide Nyerembe Masika, anatokea kanisa la Edeni, yeye ndiye katibu wa klabu yetu ya Master Guide. Lakini pamoja na hao tunaye dada yetu Master Guide Turufena Mwita, ambaye yeye ni mkuu wa mavazi. Sasa kwa pamoja ukiwaleta hawa viongozi wametufikisha mahala hapa tulipo, kwamba kanda yetu ya Mwanza Kaskazini imekuwa na mafanikio makubwa katika huduma za vijana, Ambayo sisi tunamshangilia Bwana kwamba ni mafanikio hayo pamoja na viongozi wengine Master Guides walio katika makanisa wametufikisha hapa tulipo.
Ya labda kuna changamoto yote tunahitaji kujua pia changamoto.
Vizuri. Ndugu mtangazaji, palipo na mafanikio na changamoto pia uja zipo. Na nimshukuru Mungu kwamba changamoto nyingi zinazotukabili ni changamoto zile ambazo hata pia kwenye kanda nyingine zinawakabili vile vile. Kwa mfano, tunaweza kukuta katika makanisa yetu swala la mawasiliano, hususan kwenye utoaji wa taarifa sahihi za kazi ilivyokwenda imekuwa ni changamoto. Taarifa haziji kwa wakati na kupelekea kwamba kunakuwa na uzorotaji au kutokukamilika kwa taarifa zinazokwenda kwenye ngazi za juu kwa wakati wake. Na ili pamoja na ukubwa wa eneo hili, lakini pia ni changamoto tunayoiona. Lakini changamoto nyingine ni kuhusiana na vyama vyetu kutokuwa imara kwenye makanisa yetu. Kwa mfano, makanisa mengi, ndugu mtangazaji, yanafanya vizuri sana katika vyama viwili, chama cha watafuta njia pamoja na chama cha wavumbuzi. Na hivi karibuni tumeona kidogo joto limepanda kidogo kwa chama pia cha mabarozi walio kati ya umri wa miaka 16 mpaka 21, kiasi kwamba wameanza sasa kufanya vizuri hususan kwenye masuala ya majifunzo yao kama zile moduli zao ambazo wanatakiwa wajifunze. Lakini upande wa makanisa yetu hatuna uhai upande wa chama hiki cha vijana wakubwa.
Asante sana kiongozi mkuu wa kazi. Tumepata kuzijua changamoto na mazuri yaliyofanyika katika kanda ya Mwanza Kaskazini, na kila linayemgusa anapaswa kulifanyia kazi. Wewe kama mzazi unayetazama sasa umezisikia changamoto. Wewe kama mwanachama wa vijana wakubwa ambaye haufanyi linalotakiwa kulifanya, sasa uwe wito kwako kuanza kulifanya. Na tumepata kujua mgawanyo wa vyama katika idara ya vijana. Kiongozi ameelezea watoto wadogo, wale wavumbuzi, watafuta njia, ambassador na young adult AY. Sasa kiongozi, wewe ni mlezi wa kanda ya Mwanza Kaskazini na unalea vijana wote kuanzia wadogo mpaka wale wakubwa masinia.
Ndio.
Unatumia nguvu gani kulea hawa vijana?
Katika malika haya ya vijana yako mambo tofauti tofauti ambayo lazima sisi kama viongozi tuyatende ili tuhakikishe tu ya kwamba vyama vyetu vinakuwa imara. Kwa mfano, ukichukulia vyama viwili, mabarozi ambao ni miaka 16 mpaka 21, alafu vijana wanaokomaa miaka 22 na kuendelea mpaka 30 pale, wana namna yao ya kuwafanya ili waweze kuwa wazuri katika shughuli za huduma za vijana. Na sisi tunachokifanya, kwa sababu ya zile kozi za uongozi, tumejifunza namna ya kuwashirikisha, kwa sababu ni wengine ni watu wazima wanafanya maamuzi yao. Kwa hiyo tunatumia kila namna na stadi mbalimbali ikiwa ni za uongozi, namna ya kutenda pamoja nao ili kuhakikisha tu ya kwamba kama ni ushirikishwaji unafanyika ili tuone tu kazi ya Mungu inaendelea. Lakini kwa upande wa vijana wadogo ambao ni miaka ile 4 mpaka miaka 9 ambao ni wavumbuzi, na miaka 10 mpaka ile miaka 15 ambao ni watafuta njia, pia wana namna yao bora ya kuhakikisha mnawafanya ili waweze kufaa. Na sisi ambao tumechukua kozi ya uongozi, hususan kozi ya kiongozi mkuu, basi tumefundishwa namna bora ya kuwafundisha, ya kuwalea ili wale watoto waweze kufanya vizuri, waweze kukua vizuri, na hatimaye hata wakitoka katika hatua zile za umri wao katika vile vyama, wakienda vyama vile vingine, Tunakuwa hatujawapoteza. Kwa wanakuwa kwenye mikono salama na tukiwaandaa pia kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu kwa kanisa la mwaka huu na mwakani kama ambavyo mipango yetu ilivyo.
Tulitamani kujua hii mitaa minane inachungwa na wachungaji wa aina gani na ushirikiano wao katika kazi ukoje. Kianza na mtaa huu tuliopo, tuupe kipendeleo kwa sababu ndio mtaa tumeanza kufanya kazi kwao.
Asante sana mtangazaji. Kwa hakika ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wa mitaa hii minane inayounda kanda ya Mwanza Kaskazini. Tukianza na mtaa huu, tunaye mchungaji Musa Kitinkwe ambaye kwa hakika amekuwa ni mpenda idara, anawapenda vijana na amekuwa mbaraka kwetu sisi ili kufanikisha kazi ya Mungu katika mtaa huu wa Shamaliwa. Lakini pia kuna mtaa wa Kishiri ambao unaongozwa na mchungaji Amos Magere ambaye pia amekuwa msaada pia. Lakini tuko na mtaa jirani pia, mtaa wa Igoma unaoongozwa na mchungaji Philip George. Na hao wote kwa hakika tunamshangilia Bwana kwa sababu wanaipenda idara ya vijana na wamesapoti mambo mengi. Tunao mtaa wa Nyamuongoro ambao mtaa huu ndio yuko mwenyekiti wetu mchungaji Lei Wankyo ambaye yuko bega nasi akifuatilia na kila hatua tunayoifanya ili kuhakikisha kwamba kanda yetu ya Mwanza Kaskazini inaendelea mbele. Lakini tunao mtaa wa Kanyama unaongozwa na mchungaji Daniel Ndiegi, anajiita master guide wa zamani. Ni mzee ambaye amekuwa na ushauri mkubwa kwa sababu ni master guide wa zamani kweli, na mashauri yake tumeendelea kuyafanyia kazi na tunaona matokeo yake. Lakini pia tunao mtaa wa Kisesa ukiongozwa na mchungaji Amosi Ndaruanze ambaye pia amekuwa mbaraka kwetu. Tunao mtaa wa Isangijo ukiongozwa na Pastor Bartholomayo Mkangi, pamoja na changamoto yake ya afya aliyonayo, lakini bado amekuwa mbaraka kwa idara, kwa mashauriano na kuona kazi inaendeleaje, akisukuma gurudumu hilo katika mtaa wake wa Isangijo. Lakini mwisho tunao mtaa wa Nyanguge ambao mtaa unaongozwa na Pastor John Doto, na yeye kwa upande huo amekuwa ni mpambanaji mkubwa kuhakikisha kazi ya huduma ya vijana kanda ya Mwanza Kaskazini inasonga mbele. Ndugu mtangazaji, kwa ujumla namshukuru Mungu sana kwa sababu sifanyi kazi peke yangu. Ukweli ni kwamba nina msaada mkubwa kutokana na wachungaji wanane katika kanda yetu ya Mwanza Kaskazini. Asante sana.
Asante sana kiongozi mkuu, nadhani umewafahamu viongozi wetu. Hawa ndio viongozi wa kazi katika mitaa yote minane ambayo kanda ya Mwanza Kaskazini inapatikana. Ndugu kiongozi mkuu wa kazi, naomba nikupe fursa hii kwa sasa utoe wito kwa vijana.
Asante mtangazaji. Na tunapoelekea mwisho katika mazungumzo haya, ningependa nichukue nafasi hii kwa upendeleo sana kumshukuru Mungu kwa ajili pia ya mkurugenzi wetu wa huduma za vijana katika jimbo letu la Nyanza Kusini, naye si mwingine ni Mwalimu Isaac Manyonyi, ambaye kwa kweli Mungu amemtumia kwa namna ya pekee sana kututia joto sisi wasaidizi wake katika kazi hii ya huduma za vijana. Amekuwa msaada kwetu na amekuwa akihitaji mambo yaende kama ambavyo tumekusudia. Tunamuombea sana baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini katika mafanikio yote hayo, kama nilivyosema, nikimshukuru pia na mkurugenzi, nikiwashukuru pia na wachungaji na master guides wote. Kanda hii ya Mwanza Kaskazini inao master guide 29 ambao kwa hakika wametawanyika katika makanisa haya 51 yanayounda kanda hii, na wao wamekuwa na sehemu yao kubwa kufanikisha kazi. Na mafanikio haya yote tukiyaweka pamoja, tunaona tu ni kwamba yametokana na ushirikiano tulio nao.
Na mimi ninazidi kuwaombea kwamba Mungu atusaidie ili katika mwaka huu unaokuja wa 2025 tufanye mambo makubwa zaidi. Na nitoe wito tu kwa vijana wale ambao wananisikiliza kwamba kazi kubwa ambayo Mungu ameweka mabegani mwetu ni kuhakikisha tunajiandaa sisi vijana kwa ajili ya kuokolewa, lakini na kuwaokoa na wengine. Hiyo ni kazi kubwa ya utume ambayo Mungu ametupatia. Tutafanya mambo mengi, lakini utume wetu ni kuwafanya wengine pia wawe wanafunzi. Kwa hiyo mwaka huu wa 2025 ukawe na kipaumbele hicho pia cha kuwafanya wengine kuwa wanafunzi ili wote tuweze kuokolewa.
Mtazamaji wa Sauti ya Vijana TV, tunatamatisha kipindi hiki. Ulikuwa na Elia Amosi, ulikuwa na mimi Zakaria WB Zakaria, lakini pia tulikuwa na kiongozi kutoka katika kanda hii ya Mwanza Kaskazini. Naye pia umesikia amezungumza vitu vingi na ametoa pia wito kwa vijana. Kama kijana unaaswa na unakaribishwa pia kujiunga na idara ya vijana makanisani popote pale ulipo. Sisi kama vijana na Sauti ya Vijana pia tunakuhamasisha, tunakuasa kama kiongozi alivyosema, unaweza kuungana pia kwenye idara za vijana kanisani popote pale ulipo. Karibu sana mtazamaji wa Sauti ya Vijana TV, na hapa ndo tunafikia mwisho ambapo tulikuwa na kiongozi Zonal Coordinator kutoka kanda ya Mwanza Kaskazini.